Kukusudia kufuata Mungu,
When you are determined to follow God,
moyoni umekusudia
in your heart to be determined
kufuata la Mungu na kutenda mapenzi ya Mungu,
to follow godliness and to do the will of God,
tarajie changamoto ziko.
expect challenges to come your way.
Amen.
Amen.
Umekusudia wewe kufuata la Mungu
You are determined to follow godliness and to do the will of God.
na kufanya mapenzi ya Mungu, useme dunia hii ni basi, chuki ni basi, nataka kusema kweli, uongo ni basi.
You say it's enough for the world, it's enough to hatred. I want to speak the truth, it's enough to lies.
Tarajia pingamizi ziko nyingi, tena nyingi zitakuja kwa ile ambalo umekusudia hii.
Expect objections. A lot of them will come. In this one you are determined in.
Tarajia changamoto nyingi zitakuja,
Expect many challenges.
na wengi hamtaki changamoto.
And many of you do not want challenges.
Sasa ili ufikie kufaulu,
For you to get to success,
ili ufikie kushinda vile unavyotazamia,
for you to win the way you expect,
mpaka ushinde changamoto,
you have to overcome the challenges.
mpaka ushinde pingamizi.
You have to overcome the objections.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka ushinde pingamizi.
You have to overcome the objections.
Kutainuka na kuzuka vitu vingi
Many things will come up
vya kukuzima kabisa.
to silence you.
Umekusudia mimi leo nyumbani mwangu sitaki tena maneno mengi, hata niambiweje, hata nifedheheshwe vipi, mimi ni basi.
You are determined that today in my home, I do not want to have many issues. Whatever happens, however I'm disgraced, it's enough.
Kinywa changu hiki sitaki mashindano tena.
I do not want arguments again.
Nataka nionekane mjinga, lakini ni heri ninyamaze.
I want to be seen as a fool, but it's better I be quiet.
Ndio kutainuka mengi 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 mengi
That's when many things will come up
ya kufanya uongee
to make you speak.
vile ambavyo umekusudia hutafanya.
The way you are determined, you will not do.
Sasa ili ufikie kuwezeshwa hivyo, uwezo wa kuvumilia,
For you to get to be enabled like that, the power to persevere,
ili hata kesho upewe na Bwana Mungu katika Kristo Bwana wetu,
so that tomorrow you be given by the Lord Jesus our Lord, you have to overcome these challenges.
mpaka ushinde changamoto hizi zote. Hapo katikati utaona changamoto nyingi, ndio kutazuka mengi
In the midway, you will find many challenges. Many things will come up
yale yaliyo kinyume na kusudi lako,
that are contrary to your goal.
uyashinde, uvikwe taji
Have to overcome them, that you be crowned
ya kuweza. Sasa upewe ule moyo sasa wa kuvumilia, ni matukano, ili ufikie kupewa moyo huo, na kutiaye nguvu ni Bwana Mungu
of having overcome. You be now given the ability to persevere in insults, for you to be enabled to have that heart. And he who strengthens you is the Lord Jesus, in Christ Jesus.
katika Bwana Yesu, ambazo dunia leo hawataki changamoto, wameungamalana, wokovu uje wenyewe huu.
And the present world people do not want challenges. They want salvation to come by itself.
Kila apitapo aone mlango umefunguka.
Whenever they want something, they see it coming straight away.
Haiwezi kuwa hivyo.
It cannot be like that.
Amen.
Amen.
Umekusudia kuishi kwa imani,
You are determined to live by faith.
changamoto ziko nyingi, pingamizi ziko nyingi, lakini ili ufikie sasa kufikia ufunuo wa Bwana, hata ufikie uwezo wa kushinda hayo yote, ufikie kuvikwa uwezo wa ungamo unaloliungama,
Challenges will be there, a lot of them. There will be many hurdles. But for it to get to the revelation of the Lord, that you have the power to overcome all that, that you be able to have the power of what you are confessing.
mpaka upitie changamoto na pingamizi.
You have to go through a lot of challenges and objections.
Haleluya!
Hallelujah.
Umeamua wewe kutumikia Mungu
You've decided to serve God with your wealth.
na mali zako, umekataa dunia, umesema ulevi ni basi, nataka mimi nitumikie Mungu, baraka zangu zije kwa Mungu.
You've refused the world, saying it's enough to alcoholism. I want to serve God. My blessings to come from God.
Tarajia changamoto katika biashara zako, katika mashamba yako.
Expect challenges in your business, in your farms.
Sasa ili ufikie kusudi hilo, mpaka ushinde vita hili, mpaka ushinde.
So you to get to that goal, you must overcome. You have to overcome.
Haleluya!
Hallelujah.